Ndugu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, una maoni gani juu ya kukamatwa kwa aliyekuwa mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu? Sio kukamatwa tu hii kamata kamata, lakini pia tukio hili lililotokea la kupigwa risasi na kupelekea kuhatarisha kabisa uhai wake Mheshimiwa Tundu Lissu, una maoni gani juu ya swala hili hapa? Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa kweli kabisa hili swala sijalipokea, ni swala ninalichukia na ni swala ninalipinga. Ndio maana sisi kama Chadema tumeamua kuandamana maandamano ya amani kabisa kuhakikisha kwamba tunarudisha usalama na amani kwa raia. Ina maana gani kwa jeshi la polisi? Kama jeshi la polisi lenyewe linasimamia kukamata watu, lenyewe linateka watu, mtu anapotea siku tatu siku mbili, alafu wanakuja kusema hao watekaji ni watu wasiojulikana. Wasiojulikana katika maana gani? Wapi tunaelekea kama nchi? Na rais upo, hautoi maelezo yote, uko upande wao, tukueleweje? Yule mtu ulisema ni adui, uadui wenyewe anakuwa anazungumza ukweli kuhusiana na hali halisi ya nchi. Sasa ni adui au ni mpambanaji katika maendeleo? Anapozungumzia swala la madini na sheria mbovu, hizo sheria zinaikandamiza nchi. Lakini inavyosikia wewe kama kiongozi unasema kwamba kuna watu wana akili zao lakini wanawatetea wahalifu, hautendi haki hapo. Kwa hiyo unavyokuja kuangalia swala lilivyokuwa linaanza mpaka lilipo, unajua kabisa hili swala mwisho wa siku tutakuja kupewa majibu kwamba uchunguzi unaendelea, lakini hawatakamatwa watu. Kwani aliyemkamata Nape ilikuwaje? Na aliyemkamata Nape hivyo hivyo walisema uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika, mpaka lini? Hamna. Mpaka sasa hivi yule jamaa hadi kwenye picha watu walikuwa wanamuona, jeshi la polisi limemuona, lakini limefanya kuficha siri. Haya, sio hiyo tu, amepotea msanii Roma, katekwa watu siku 4, bado anasema uchunguzi utafanyika. Uchunguzi unafanyikaga hauishi. Je, hao watu sio vyombo vya dola hivyo hivyo vinatuzunguka? Kwa ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli kabisa hii nchi sasa hivi tunazungukana humu humu, kwa kweli kabisa.